Na karibu tena katika makala ya Leo Nyanjani. Bila shaka Wakenya mbalimbali mmesikiza na pia kujionea matatizo mbalimbali ambayo yanakumbwa na watu ambao hawajiwezi ama walemavu, na ni watu ambao pia kupitia kwa katiba ya sasa wanahitaji kutambulika na vilevile kuwakilishwa vilivyo. Na leo kutusaidia kuongelea swala la hali ya walemavu mashinani, niko na kiongozi mmoja ambaye anasimamia masuala ya walemavu katika ngazi ya kitaifa, Bwana Martin Wanyonyi. Karibu katika Leo Nyanjani.
Asante sana Robert. Asante.
Na Bwana Martin, tunapoanza mahojiano, labda unaweza kutueleza kwanza matatizo yepi ambayo watu walemavu wanapitia katika sehemu za mashinani, sio tu katika kaunti ya Bungoma na magharibi ya nchi, bali taifa mzima.
Asante Robert. Mimi kama kiongozi wa kitaifa ama vice chair wa kitaifa wa ile muungano ya walemavu, changamoto ambazo walemavu wanapitia katika nchi hii ni nyingi sana. Licha ya sisi kuwa na katiba ambayo inaongea ama ambayo iko progressive kwa mambo ya walemavu, changamoto bado zingali, changamoto ya ile attitude kwa mambo ya kwa ulemavu. Wengi wanaona ya kwamba maybe sisi ama ukipata mtoto ambaye ni mlemavu maybe hiyo umelaaniwa, ama kama sisi wazungu tumelala na mzungu kule. Tuko na changamoto ingine ile pesa ambazo zinatenga kwa mambo ya walemavu, both kwa ile serikali ya kitaifa na pia kwa counties ni chache chache mno ambayo imeshinda kuweza kuhudumia walemavu jinsi ambavyo katiba yetu ilikuwa inataka. Cha tatu pia ni ile idadi ya walemavu. Unakuta kwamba idadi ambayo iko si ile idadi ambayo ni kamili. Ukiangalia wakati wa census ilikuwa ikifanyika, walemavu hawakuwa targeted vizuri. So wengi waliwacha nje. Unakuta kwamba saa hii inasemekana kwamba tuko 1 million and so, ambayo kusema kweli si ukweli.
Taifa zima ama?
Walemavu, yeah, taifa mzima. Walemavu ni wengi sana, wanapita hiyo, lakini ndio tunasema kwamba tunataka kuweka mpango kuona kwamba kaunti zote pia zinahesabu walemavu ambao wako nao katika kaunti zao. Yeah, ili tuone ya kwamba tunajua idadi kamili ya walemavu katika nchi hii, ili kaunti zikipanga ziweke walemavu ndani. Serikali ya kitaifa ikipanga iweke mambo ya walemavu ndani.
Na je, hapa katika kaunti ya Bungoma ambako tuko, muna idadi kamili ya walemavu ambao mumeweka nini idadi hiyo na mnawashughulikia kivipi?
Ukiangalia hata ile survey ambayo imefanyika juzi inaonyesha kwamba Bungoma County ni moja wapo ya county ambayo iko na walemavu wengi. Ukiangalia inaonyesha kwamba Bungoma County inaweza kuwa na walemavu katika around 80,000 ambao ni wengi sana. Ndio inafanya kwamba mimi wakati nilikuja katika kaunti hii kama mwakilishi, tumeweza kuona kwamba tunaweka pesa ya walemavu. Mwaka jana tuliweza kuweka milioni 18 kwa mambo ya walemavu. Bila kusahau ya kwamba pia walemavu wako na haki ya kubenefit kwa ile pesa zingine ambazo zinatengwa kwa vijana, kina mama na wazee. Na pia tumeweza kupitisha mswada ile ambayo inasema kwamba 1% ya pesa zote ambazo zinatengwa katika kaunti hii ama pesa zote ambazo zinakuja katika nchi hii, 1% inaenda kwa mambo ya walemavu. Bungoma County unakuta kwamba inapata karibu budget yake ni karibu 8 billion. 8 billion na 1% ni karibu milioni 80.
Na hizo pesa zinawafikia?
Inafaa iende kwa walemavu. Shida ambayo ni shida si ya Bungoma County peke yake, ni shida ambayo ni ya nchi hii, ni ile implementation, ile utekelezaji wa sheria ambazo tunapitisha.
Utekelezwaji.
Ukweli nakubaliana, nataka kusema ya kwamba tumekuwa na shida na mambo ya kutekeleza sheria ambazo tunapitisha kama bunge la Bungoma County. Lakini tunajaribu kupambana na watu. Tunajaribu kuwasukuma na wale ambao wanahusika na utekelezaji ili waweze kupatia walemavu haki yao. Yeah.
Na je, umesema kuhusu 1% kufika kwa walemavu. Ukitembea huko mashinani unaona kwamba walemavu wengi bado wana matatizo. Wengi wa wale ambao ni walemavu wa labda viungo wanatembelea hata chini. Sijui mmeweka mikakati ipi kama viongozi wao kuhakikisha kwamba wale ambao wanatembelea chini labda wamepata zile magurudumu, magari za magurudumu, na hata wale ambao wako na ngozi kama hii yako, labda pia wamesaidiwa kivipi kuhakikisha kwamba wanapewa yale mafuta ambayo mnatumia kuhakikisha kwamba jua haliwezi kuwatatiza?
Mimi mwenyewe kama kiongozi wa kitaifa wa walemavu tumeweza kukutana na ile National Council ama ile baraza la walemavu na tumeweza kuweka mikakati za kutosha. Mwaka jana tuliweza kupatia walemavu wheelchairs. Najua hazikutosha, lakini tuliweza kusupply wheelchair 100 katika kaunti hii na tukaona ya kwamba kila constituency ama sub county inapata karibu wheelchair karibu 10 kwa kila sub county. Nakuta kwamba mafuta ile ya miale ama sunscreen lotion ambayo walemavu wa ngozi wanatumia saa hii vile tunaongea iko kwa kila hospitali katika kaunti hii. Mimi mwenyewe hata nimeenda wiki jana nikachukua kule Webuye. Ziko hapa Bungoma pia tuko nayo. Webuye iko na Kimilili pia iko. So tumeweza kujaribu na pia umeona tumeweza kupeleka walemavu wa ngozi kule Nairobi ili wapate miwani. Hata hii miwani ambayo mimi mwenyewe nimevaa nimeweza kupewa baada ya kwenda na wenzangu kuchukua kule Nairobi. Hiyo ni program ambayo pia inaongozwa, inaendeshwa na National Council na kupitia na partnership na hospitali kule Nairobi. So I think tumeweza kupiga hatua, lakini pia bado walemavu wengi bado wanaumia. Ndio sisi tunajaribu kusukuma serikali kuona kwamba inaongeza pesa ambayo inatenga kwa mambo ya walemavu ili tuweze kufikia walemavu wengi. Yeah.
Na je, tukiongelea swala la elimu sasa, nilikuwa na kiongozi mmoja na nikauliza hilo swali la kusema kwamba walemavu kikatiba wanatakana wapate nafasi ya 5% katika kila nafasi za kazi ambazo zinatolewa, lakini akasema hivi, akasema kwamba walemavu wengine wengi hawajasoma, maanake hatuwezi kuna kazi na ziko na misingi yake ya kuandikwa. Sasa huwezi ukaandika tu mtu kwa sababu ni mlemavu na hana makaratasi. Sijui mmeshughulikia kivipi kuhakikisha kwamba walemavu pia wanasoma kupata elimu ya kutosha ndiposa wapate kupewa hizo kazi kutokana na sheria.
Ndugu yangu, ukisoma sheria yetu, katiba ambayo Wanakenya wenyewe waliweza kuipitisha, ukiangalia ile kifungu cha 10, kuna principle hapo ambayo inasema ambayo inaitwa affirmative action, ya kwamba haimati kama mtu amesoma ama hajasoma, ama haijalishi kama mtu amesoma ama hajasoma, ya kwamba kama huyo mtu ako kwa ile category ya watu ambao wamedhulumiwa kwa muda mrefu, hao watu lazima serikali iende out of their way kuona kwamba inawapatia kazi, inawahudumia.
Haijalishi.
So I think na ni ukweli kwamba walemavu wamedhulumiwa kwa muda mrefu. Inafanya kwamba ni jukumu la serikali kuona kwamba inarudisha ile kiwango ya qualifications wakati ya kupeana kazi kwa mambo ya walemavu, ili walemavu pia waweze kupata kazi. Lakini tukisema kwamba tunawacha ati qualification ni kweli kama kawaida, walemavu watapata kazi. Inafanya kwamba wale ambao waliandika katiba au kwa wajinga, ilifanya wakasema ya kwamba lazima tukue na affirmative action ikikuja kwa mambo ya walemavu na yale makundi mengine ambayo yametengwa.
Lakini itasemekanaje Bwana Martin kwamba labda kuna kazi zingine kama za uhandisi, ufundi, kisayansi hivi, mambo ya kusimamia kwamba muweke hapo mtu kwa sababu ya affirmative action lakini hana elimu. Unaona kwamba utendakazi hautaharibika pale ama unaona hamwezi mkachangia swala la elimu?
No, hatusemi ya kwamba sasa sisi walemavu wote hatujasoma. Kuna wengi ambao wengi wetu tumesoma, lakini tunasema ya kwamba wale ambao wamesoma wache wapate zile kazi ambazo zinahitaji pengine ile technical know-how.
Naam. Zinawafikia know how.
Lakini hizi zingine pia wache tuone ya kwamba tunaongeza walemavu, na in fact pia ni jukumu la serikali kuona ya kwamba walemavu wanaenda shule. Ile kifungu cha 43 na ile kifungu cha 44 kinapatia jukumu serikali hii kuona kwamba wanapeleka watoto ambao ni walemavu shule. Yeah, so I think hiyo ni jukumu la serikali. Na kama hujapeleka mtoto wako shule na nataka kitu kutoka kwako kama baba, hauna option but kumpatia. So kama serikali iweze kupatia kupeleka walemavu shule, wasome ndio wapate kazi, waache wapatie kazi basi, alafu watawafunza baadaye wakiendelea na kazi.
Wakiendelea na kazi.